Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ndugu zangu Waislamu, wasikilizaji na watazamaji, tulichelewa sana kwa sababu ya siku 10 za mfungo tatu zina saumu na mingineyo. Tukafanya subira mpaka tumemaliza kwa uwezo wa Allah. Ametuwezesha leo tunarudi katika sehemu yetu ambayo ndiyo tulikuwa nayo kwa ndugu yetu Diwani. Sababu Diwani alitamka neno zito, neno zito sana katika jamii ya Kiislamu, kusema kwamba Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Uwahabi au Mawahabi ni tawi la Ukatoliki. Tukashtuka kidogo kwa hilo, sababu Ukatoliki ni Ukristo na Ukristo ni kinyume na Uislamu, na hao wanaitwa Mawahabi kwa tafsiri hiyo wanaoita wenyewe ni Waislamu, wanaswali swala tano, wanakiri Mwenyezi Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wake. Tukamtaka atoe sababu za yeye kufikia hatua kutamka neno zito kiasi hicho. Akasema sababu Ukatoliki una shahada tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na Mawahabi nao wana shahada tatu: lahul mulku fahuwa almawsufu bisifati almulk almalik alladhi lahu almulku, Mwenyezi Mungu ambaye ni wake ufalme. Fahuwa almawsufu bisifati almalik, ni mwenye kusifikana sio za ufalme mulk. Hiya sifatu aludhma walkibriya, ni sifa ya ukubwa na kibri. Kibri ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad anasema katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema al-kibriya'u ridai wal-udhmatu izari. Al-kibriya'u ridai, kibri ni nguo yangu mimi ya kujitanda, wal-udhmatu izari, na ukubwa ni nguo yangu ya kujifunga. Faman nazani wahidatan minhuma, mwenye kunipokonya moja katika hizo, khasamtuhu, nitagombana naye, wa udkhiluhu nar, na nitamtia motoni. Kwa hiyo sasa ukisema Mwenyezi Mungu ni mfalme, al-Maliku, al-Malik, basi bado ni huyo huyo Mwenyezi Mungu mmoja ndiye mwenye jina hilo lenye tafsiri hiyo. Al-Wahid au Al-Ahad. Ukisema wahid au Al-Ahad, wa huwa alladhi tuwahad bijamil al-kamalat, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anapwekeshwa, ndio wahid au al-ahad. Wa huwa alladhi tuwahadu bijamil kamalati, Anapwekeshwa kwa ukamilifu wake wote alionao, bihaithu la yushariku fiha musharikun, kwa sifa kwamba hashirikiani naye katika sifa hiyo yoyote. Wayajibu ala alabidi tauhiduhu, inapasa juu ya waja kumpwekesha kwenye hiyo alwahid au alahad. As-Samad ni katika jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana kwamba si kwamba kila jina utakalomuita Mwenyezi Mungu basi ni mwingine. Ni huyo huyo mmoja. Wa huwa alladhi taqsiduhu almalaika, ni yule ambaye malaika, astaghfirullah, alkhalaiq, viumbe, ni ambaye wanamkusudia yeye Mwenyezi Mungu viumbe wote, kulluha fi hajatiha, katika haja zake, wa dharuratiha, na dharura zao, wa hawaliha, na hali zao, lima lahu min alkamali almutlaq, kwa alichokuwa nacho Mwenyezi Mungu ukamilifu wa hali yoyote, fi dhatihi wa sifatihi wa afalihi, katika dhati yake ya uluhia na katika sifa zake na katika matendo yake ya rububia, sifa zake za asma wa sifat na matendo yake ya rububia. Yani ukisema Allahu Samad, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anakusudiwa kwa haja zote. Allahu Samad wa huwa alladhi taqsiduhu alkhalaiq, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye wanamkusudia yeye viumbe wote, kulluha, wote, fi hajatiha, katika haja zao, wa dharuratiha, na dharura zao, wa hawaliha, na hali zao, lima lahu min alkamali almutlaq, kwa alichokuwa nacho Allah ukamilifu hali yoyote, fi dhatihi wa sifatihi wa afalihi, katika dhati yake ya uluhia na katika zake za asifa wa simat na wa afali na matendo yake ya rububia. Katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala kuna jina la Al-Alim Al-Khabir, wa huwa alladhi ahata ilmuhu bidhawahiri wa ilayhi wal bawatin. Astaghfirullah. Al-Alim Al-Khabir wa huwa alladhi ahata ilmuhu, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye elimu yake imekizunguruka kila kitu, bidhawahir, kwa uwazi, wal bawatin, na kwa ndani, wal asrari wal alan, na siri na dhahir. Al-Hakim, Mwenyezi Mungu katika majina yake anaitwa Hakim. Wa huwa alladhi lahu al-hikma al-ulya, Mwenyezi Mungu ana hikma za juu, fi khalqihi, katika kuumba kwake, wa amrihi, na kuamrisha kwake, alladhi ahsana kulla shay'in khalqahu, Mwenyezi Mungu ambaye kila kitu kakifanya vizuri umbile lake, kila kitu kakifanya vile alivyotaka Allah Subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, wa man ahsanu min Allahi hikman hukman liqaumin yuqinun. Wal hikma wadhu al-ashya'a mawadhiha, na hikma maana yake ni kuviweka vitu mahali mwake, wa tanziliha manazilaha, na kuweka makazi yake. Katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala 99, Ar-Rahmanur Rahim, yani Al-Barul Karim, Al-Jawad, Ar-Rauf, Al-Wahhab. Hayo ni majina yake, ni sifa zake. Sasa ukiambiwa Allah lakini aitwa Ar-Rahman, aitwa Ar-Rahim. Sasa ukisema ndiye Ar-Rahman, ndiye Ar-Rahim, si kwamba ni Mungu mwingine, ni huyo huyo mmoja. Kitakachofuatia ni sifa zake. Hadhihi al-asma'u tataqarab maaniha wa tadullu kulluha ala ittisafi ar-rabbu birahma walbirri waljudi walkaram. Haya majina yote yanakaribiana maana yake, lakini yanajulisha yote juu ya kusifikana Mwenyezi Mungu na Ar-Rabbu, na ulezi, birahma, na sifa za huruma, walbirri waljudi walkaram. Qala Allahu ta'ala, wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaaktubuha lilladhina yattaqun. Angalia Allah anavyosema subhanahu wa ta'ala. Bado shekhe twasema kwamba hebu jitahidi ukanushe haya kwa maelezo, ukanushe haya kwa vitabu fulani. Haya ninayozungumza yote rejea katika kitabu cha Abdurrahman Nasr Saadi katika Kitabu hicho, mwisho kabisa wa kitabu hicho kaleta majina haya ya 99. As-Samii lijamil aswat biikhtilafi al-lughati ala tafannuni al-hajat. Yani As-Samii, Mwenyezi Mungu ni Samii. Ukisema Mwenyezi Mungu asikia, sio kwamba itakuwa kusikia ni Mungu mwingine. Ni Mwenyezi Mungu huyo huyo. Lijamil aswat, Mwenyezi Mungu sauti zote zisikia, biikhtilafi al-lughat, kwa kukhtalifiana lugha zake, ala tafannuni al-hajati, juu ya kuwa na haja mbalimbali. Al-Basir, Mwenyezi Mungu aona. Sasa ukisema Mwenyezi Mungu aona, si kwamba itakuwa ni Mungu mwingine, kuona ni Mungu mwingine na Mwenyezi Mungu ni mwingine. Sio hivyo. Alladhi yubsiru kulla shay'in, Mwenyezi Mungu ambaye anakiona kila kitu. Wa indaqa wa sahura, kijapokuwa kidogo sana, kijapokuwa chembamba sana, lakini Mwenyezi Mungu anakiona. Qul ud'u Allah au ud'u Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Sema muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, muombeni kwa jina la Rahman. Kila utakavyomuomba ndio hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri. Hivyo basi, tunachokitaka ni wewe kuelewa kwamba akiambiwa kuna tauhidul rububia, kuna tauhidul uluhia, tauhidul asma sifati, si kwamba ni waungu wengine, ni Mwenyezi Mungu mmoja mwenye daraja hizo. Ni daraja tu kwamba Mwenyezi Mungu ni al-uluhia. Uluhia maana yake ndiye mwenye haki ya kuabudiwa. Washirikina hawakumwabudu mwenye haki hiyo, walikuwa wakiabudu mizimu yao, wakiabudu mawe, wakiabudu nini. Sasa wakatakiwa muabudu Mungu mmoja mwenye sifa ya uluhia. Uluhia maana yake ni kumwabudu. Je, kuna sababu gani mpaka umwabudu Mwenyezi Mungu huyo mmoja? Ni kwamba ni Rabbu. Rabbu maana yake ni kwamba ni mlezi, kama tulivyoeleza mwanzo, huwa almurabbi. Mwenyezi Mungu ndiye mlezi wa kulea viumbe wote kwa namna yao wanaoishi duniani. Tuingie katika kiini cha mada. Tumeweka wazi tu kwamba akitajwa Mwenyezi Mungu majina yake, si kwamba kila jina ni Mungu mmoja, hapana. Sheikh Diwani, tunachokuomba ukisoma vitabu ambavyo havina aya iliyofasiriwa, havina aya au hadithi iliyofasiriwa ni sahaba au iliyotafsiriwa ni Mtume Muhammad sallam au iliyotafsiriwa ni watu wema waliopita wenye fahamu nzuri, basi sisi utatupa kazi kubwa sana, kazi kubwa sana, hatutakuelewa. Ili tukuelewe kukanusha hili la tauhidul rububia al-uluhia na tauhidul rububia na tauhidul asma wa sifat, ili tukuelewe, basi ni hizi aya. Ima useme hivyo sivyo, ni hivi, au ulete vile ambavyo unaelewa wewe, ni hivi, ni hivi, ni hivi katika aya fulani. Tutaregea, tutakwenda kuangalia, tupe maelekezo kama ambavyo tukupa maelekezo sisi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati An-Nahl aya ya pili, anasema yunazzilu almalaikata birruhi min amrihi ala man yashau min ibadihi an andhiru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Suratu Nahl aya ya pili. Mwenyezi Mungu ndiye anayeteremsha malaika biruhi min amri, pamoja na Jibril kwa amri yake, ala man yashau, kuteremka kwa yule amtakaye, min ibadihi, katika waja wake. Alafu anasemaje? An andhiru, waonye watu, waonyeni watu, annahu, kwamba ilivyo, la ilaha illa ana fattaqun, hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila mimi, niogopeni. Maneno haya nitakayoyasema kutafsiri aya hii katika Jamiul Bayan Antai al-Quran Tafsiru Tabari li Abi Jafar Muhammad bin Jarir Tabari, juzu ya 9 ukurasa wa 142. Wewe ukija sasa ni kutuambia hayo nimekwenda kwenye kitabu hicho nilichokitaja hayapo, kuna haya ndio lako, lakini kuja na mengine tu twaona siku hizi mzee naona achanganyikiwa, mzee ajichanganya, mzee yuko hivi hivi na hivi. Ni kitu ambacho Hakipendezi. Bi an andhiru ibadi satwati, yani waonyeni waja wangu satwati, nguvu zangu mimi, ala kufrihim bihi, juu ya ukafiri wao kunikufuru mimi, wa ishrakuhum fi ittikhadhihim ma'i al-aliha, na kunishirikisha kwao kunifanya pamoja na mimi waungu wengine, wala authani, na mizimu. Fa innahu la ilaha illa ana, ilivyo ni kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila mimi. La tambaghi uluha illa li, haitakikani uluhia ila kwangu mimi tu. Wala yasihu an yubada shay'an, wala haisihi kuabudiwa kitu siwaya isiyokuwa mimi. Fattaquni, niogopeni. Yaqul fahdharuni biadai faraidhi, niogopeni kwa kutekeleza fardhi zangu. Wa ifradu ibada, na kuipwekesha ibada. Wa ikhlasi rububiyyati li, na kutakasa rububia, kunitakasia mimi. Angalia, fa inna dhalika najatukum, hakika hilo linakuokoka kwenu, minal halaka, na kuangamia. Angalia Shekhe Abi Jafar Muhammad bin Jariri Tabari alivyoitafsiri rububia, kwamba ni mashekhe wengi walishafasiri hiyo rububia, mashekhe wengi. Sasa ukisema kwamba hakuna rububia, hakuna shekhe aliyogawanya hilo, ndio watutie wasiwasi, wasiwasi sana kuona kwamba wasema kweli au wafanya tu kwamba tu tarau ili uonekane tu kwenye video wasema na wewe. Shatiwe ni kweli, una hakika kwamba ndio hivyo. Nikirejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha aya hii katika surati An-Nahl aya ya pili kwamba yunazzilu almalaika birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an andhiru annahu la ilaha illa ana fattaqun. An-Nahl aya ya pili. Tafsiri aliyoifasiri Abi Jafar Muhammad bin Jarir Tabari juzu ya 9 ukurasa wa 142 amesema hivi: bi an andhiru ibadi, waonyeni waja wangu, satwati, uwezo wangu, nguvu yangu, ala kufurihim bihi, juu ya kunikufuru mimi kwa jambo hilo, wa ishrakihim fi ittikhadhihim mai, na kunishirikisha kwao katika kufanya pamoja na mimi al-aliha, waungu wengine, wal authana, na mizimu, bi annahu la ilaha illa ana, mambo yalivyo kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila mimi. La tambaghi uluha illa li, haitakikani tauhidi wa uluhia ila mimi. Angalia, la tambaghi aluluha, uluha ni tauhidul uluhia, ndio tauhidul uluhia, yani kufanya kwamba kuna kumpokesha mtu kwenye uluhia haitakikani ila mimi. Wala yasihu an yubada shay'an siwaya, wala haisihi kuabudiwa kitu sio kwa mimi. Fattakuni, niogopeni. Yaqul, anasema Ibn Abi Jafar Muhammad bin Jarir Tabari anasema yaqul fahdharuni biadai faraidhi, niogopeni kwa kutekeleza faradhi zangu, wa ifradi ibada, na kupokesha ibada, wa ikhlasu rububiyyati li, na kutakasa urububia kwangu mimi. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anajua kuna tauhid rububia, ndio anasema jamani, mimi kwangu mimi hivyo. Fa inna dhalika li, hapana, fa inna dhalika najatukum minal halaka, kufanya hilo ndiko kutaka kuokoka nyinyi na kuangamia. Katika surati An-Nahl hiyo hiyo aya ya pili, qala Allah ta'ala an andhiru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Huyu nani naye? Yule mwanzo ni Ibn Jarir Tabari, huyu wa pili alifasiri aya hii ya pili ya Surati An-Nahl ni Al-Alama Sheikh Abdurrahman Nasr Saadi, ukurasa wa 435, kitabu cha Taisiru Al-Karim Ar-Rahman fi tafsir Kalami Al-Mannan. Na kutajia vitabu Kwa nini hutaki kurudi kwenye vitabu hivyo kile ukaangalia? Hebu chukua muda, usikurupuke, chukua muda, pitie hivyo vitabu, alafu uje ujitie hapo ulipojitia chumbani kwako, usimame useme, bwana mbona umewazulia wa mashehe hawakusema hivyo? An andhiru annahu la ilaha illa ana fattaqun, ay ala ma'rifati llahi ta'ala, yani uwahofishe juu ya kumjua Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, watawahudihi fi sifati al-udhma, na kumtakasha katika sifa zake kubwa, allati hiya sifatul uluhiyya, ambayo ni sifa za uluhiyya. Hakuna shekhe yoyote alifasiri ya uluhiyya, hakuna. Huyo Bin Jariri Tabari umemsikia, na huyu naye ambaye ni Nasoro Abdurrahman Nasoro Saadi naye unamsikia anasema ala ma'rifatillah andhiru, wakanye watu, waonye watu juu ya kumjua Mwenyezi Mungu, watauhidihi, na kumpwekesha fi sifati al-uzma, katika sifa kubwa. Sifa kubwa ni ipi? Allati hiya sifatul uluhiyya, ni sifa ya uluhiyya. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Imran aya ya kwanza mpaka aya ya pili. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Anasema Sheikh Nasr Saadi kwamba iftataha tabaraka wa taala, iftatahaha tabaraka wa taala bil ikhbari bi uluhiyatihi wa annahu la ilaha illa huwa alladhi la yanbaghi ata'alluhu wa ta'abbudu illa liwajhihi fakullu ma'budin siwahu batilun wallahu huwa al-ilahu al-haqqu al-mutabi sifati al-uluhiyya. Na kuomba usikilize kwa utulivu. Anasema Sheikh Nasr Saadi katika kitabu Taisirul Karim Rahman fi tafsiri Kalami al-Mannan ukurasa wa 121 anasema iftatahaha, Mwenyezi Mungu ameianza sura hii tabaraka wa taala bil ikhbari bi uluhiyatihi, kuutolea habari ule uluhia wake aliposema Allah, anautolea habari wa annahu la ilaha illa huwa alladhi la yanbaghi ata'alluhu wa ta'abudu illa liwajhihi. Ilivyo ni kwamba hapana mola anayepasa kwa haki ila yeye, ambaye haitakikani kuabudiwa illa liwajhihi, ila kupata kumwabudu Mwenyezi Mungu wa haki. Fakullu maabudin siwahu, kila anayeabudiwa asiyekuwa yeye, batilun, ni batil. Wallahu huwal ilahu alhaqu, Mwenyezi Mungu ndiye Mungu wa haki, almuttasu bi sifati aluluhiyya, mwenye kusifikana na sifa za uluhiyya, allati marjuha ila alhaya, ambaye marejeo yake ni kwenye uhai, kwamba kila kinachoabudiwa asiyekuwa Allah kinakufa. Lakini uluhiyya, kila anayeabudiwa, ukiabudu mnazi haufiki kwenye uluhiyya kwa sababu unakufa. Ukiabudu jiwe halifiki kwenye uluhiyya kwa sababu lafa. Ukiabudu ng'ombe atakufa. Utakachokiabudu asiyekuwa Allah, sasa havina sifa ya uluhiyya. Kwa nini Allah ana sifa ya uluhiyya? Ni kwamba hafi. Ndugu yangu diwani, na kuomba maneno ya kejeli, maneno ya kashfa, maneno ya dharau, kila mmoja anayaweza. Lakini je, wewe ukisimama ukatoa kejeli, mimi nikasimama nikatoa kejeli, watu watafaidika nini? Ili watu wafaidike, acha kejeli, acha dharau, acha matusi.
acha nini, yote hayo yaondoe ili watu wafaidike, twende vizuri. Matusi hayana darasa, dharau haina chuo, kejeli hazina mahali pa kufundishwa mtu, kila mmoja aweza, lakini kujikanya, watu waambiana, e bwana, jikanye na hilo. Sasa wewe ndugu yangu diwani, hebu jikanye, twende taratibu, waeleze watu kile kitakiwacho. Lakini kuja na maneno ya mtu tukaandika mwenyewe binafsi anavyotaka kumkashifu mwenzake, hayo haitakuwa ni hoja. Hoja sisi Waislamu ni kitabu, hoja sisi Waislamu ni hadithi za Mtume. Hoja yetu ni ufahamu wa watu wema waliopita, ndio hoja zetu. Zaidi ya hapo si hoja. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul An'am aya 103, anasemaje? Dhalikumullahu rabbukum la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Huyo ni Mwenyezi Mungu Mola wenu ambaye hapana mola anayepaswa kuabudiwa haki ila yeye, aliumba kila kitu, muabuduni yeye, juu ya kila kitu ni wakili. Al-An'am aya ya 103. Sheikh Nasr Saadi katika Taisirul Karim Rahman fi tafsiri Kalami al-Mannan anasema, yani ukurasa wa 228, nenda kaangalia vizuri. Anasema katika kutafsiri hiyo neno, yukhbiru ta'ala annahu ma ihsanihi liibadihi, anatoa habari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilivyo pamoja na ihsani yake kwa waja wake, wa taarifihi ilaihim, na kujieleza kwake kwao, biayatihi albayinat, pamoja na aya zake zilizoweka wazi, wa hujajihi alwadihat, na hoja zake zilizo wazi, anna almushrikina bihi min Quraish wa ghairihi, hakika wale ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Makuraish na sio kwa hao, ja'alu lahu shurakaa, wamemjalia Mwenyezi Mungu washirika, yaduunahum, wanawaomba washirika hao, wanawaabudu, waabudunahum, wanaabudu aljini wal malaika, yani majina malaika. Hum khalqu min khalqi llahi, hao wanaoabudiwa majini, malaika, minazi, majiwe, yote hayo ni viumbe katika viumbe vya Allah. Laisa fihi min khasaisi rububia, hawana wao sifa za rububia, wala uluhiyya shay'un, wala kwenye uluhiyya chochote hawana. Hebu sikiza vizuri, sikiza vizuri bwana diwani, tulia, sikiliza. Narudia tafsiri ya Sheikh Nasr Saadi, kitabu Taisirul Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalami al-Mannan lialamatu Sheikh Abdurrahman Nasr Saadi, ukurasa wa 228, aya katika Suratul An'am aya 103, anasema hivi Sheikh Nasr Saadi, yukhbiru ta'ala, anatoa habari Allah hali ya kuwa ametukuka, annahu, kwamba yeye, ma ihsanihi liibadihi, pamoja na ihsani yake kwa waja wake, kwa wafanya ihsani, kamuumba mwanadamu bila kuchagua mwanadamu kama ni mwanadamu, akamtia macho mawili yanaona, akampa masikio mawili anasikia, akampa mdomo unatamka, akampa miguu inakwenda, akampa mkono unafanya kazi, akampa akili. Ihsani hiyo tu peke yake. Alafu akamtengenezea chakula yeye mwanadamu, kwamba anakula chakula gani hiki, anakunywa maji haya. Pamoja na hilo, wa taarifihi ilaihim biayatihi albayinat, na Mwenyezi Mungu hakunyamaza, akatoa taarifa kwa wao na aya zake zilizo wazi, wa hujajihi alwadihat, na hoja zake zilizo wazi, anna almushrikina bihi, hakika washirikina kwa Allah, min Quraishin wa ghairihim, yani makuraishi na sio kwa hao, jaalu lahu shurakaa, wamemjalia Mwenyezi Mungu anawashirika, yad'unahum wa yabudunahum, wanawaomba wanaoabudu, mil jini wal malaika, katika majina malaika, hum khalqu min khalqi llahi, Hao ni viumbe katika Mwenyezi Mungu. Laisa fihim min khasaisi ar-rububiyya wal uluhiyya shay'un, hawana katika khasais za rububia na khasais ya uluhiyya chochote. Shekhe huyu kafasiri uluhiyya na rububia, kumbe ipo hata katika kitu gani, lakini kwa Mungu ndio kuliko na haki zaidi, kwamba yule unataka umwabudu lazima awe na sifa ya rububia, awe na sifa ya uluhiyya. Yule unayemwabudu awe na sifa ya rububia. Ni ipi? Ni chakula, maji, usingizi na kitu gani? Yani rububia, uluhia. Uluhia ni kumwabudu yeye. Sasa kul innama ana mundhirun wama min ilahin illa Allah alwahid alqahar. Az-Zumar, Surat Az-Zumar aya ya 65. Wama min ilahin illa Allah, wama min ilahin illa Allah, Surat Az-Zumar aya 65. Kitabu ni Taysirul Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalami al-Mannan cha Sheikh Abdurrahman Nasr As-Saadi. Nenda kaangalie kurasa huo, anasema ay ma ahadun yauluhu wa ya'budu bihaqq wa yu'badu bihaqq illa Allah al-wahid al-qahhar, hakuna yoyote ambaye anaabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja mwenye kulazimisha waja kufanya vile atakavyo. Hadha, anasema shekhe huyu, hadha taqriru uluhiyatihi. Shekhe Nasr Saadi anasema hili ni takriri ya Allah ya uluhia wake, bihadha alburhani alqati, kwa hii hoja iliyo wazi. Wa huwa wahdatuhu ta'ala wa qahruhu likulli shay, na ni ule umoja wake Mwenyezi Mungu pweke na nguvu yake kwa kila kitu. Fa inna alqahra mulazimu lilwahada, nguvu inalazimiana na umoja, kwamba Mwenyezi Mungu mmoja. Fala yakunu qaharaini mutasawiyain, hawezi kuwa na watu wawili wenye nguvu wenye kulingana sawa sawa, fi qaharihima, katika nguvu zao, abada milele. Falladhi yaqharu jamia al-ashyaa, ambaye analazimisha watu wote, huwa alwahidu alladhi la nadhira lahu, ni Mwenyezi Mungu mmoja ambaye hana mfano. Wa huwa alladhi yastahiqu an yu'bada wahda, ndiye ambaye anastahili kuabudiwa peke yake. Kama kana qahiran wahda, kama vile alivyokuwa na nguvu peke yake. Wa qarrara dhalika aidan, amekariri Mwenyezi Mungu hilo bitauhidi rububia, kwa tauhidi rububia. Faqala rabbus samawati wal ardi bainahuma, akasema hivyo. Anakariri tena Allah subhanahu wa ta'ala ni tauhidu rububia aliposema rabbu samawati wal ardi wa bainahuma. Taisiru Rahman fi tafsiri kalami al-Mannan la alamatu Sheikh Abdurrahman Nasr as-Saadi. Hebu nenda hivyo. Si tuna kitu wakiita ubaramaki. Ubaramaki ni mtu kujiingiza katika jambo ambalo si lake, na mtu akiingia kwenye jambo si lake basi atalikuta ambalo alimridhii. Siku zote na kwa hivyo, man dakhala mala yanihi laqiya mala yuridhihi, mwenye kuingia kwenye jambo ambalo halimsaidii kitu atalikuta ambalo halimridhii. Kwa sababu leo kutamka kwamba eti watu wanaoshahadia Mungu mmoja, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah al falah, alafu awe sawa na Mkristo. Ndugu yangu diwani, rejea kwa Mola wako, hata kama hautatamka, hata kama hautatamka mbele za watu, lakini ukiwa siri, hebu tubia kwa Mola wako kwamba hilo jambo ni kufuru umelitamka. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Taha ukurasa wa 10 aya ya 14, innani ana Allah, hakika mimi ndiye Allah, la ilaha illa ana fa'buduni, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila mimi, mniabudu. Taha aya ya 14. Nasr Saadi Katika ukurasa wa 503 kaangalie. Nikisema hivi nataja kusudi ukaangalie. Anasema Allahul mustahiqul uluhiyya, Mwenyezi Mungu ndiye anastahiki uluhiyya, almuttasifu biha, na mwenye kusifikana na uluhiyya, li'annahu alkamilu fi asma'ihi, kwamba Mwenyezi Mungu ni amekamilika kwenye majina yake, wa sifatihi, na kwenye sifa zake, almunfadu bi af'alihi, ndiye aliyepwekeka kwa matendo yake, alladhi la sharika lahu, matendo yake ambayo hana mshirika wa hilo, wala mathila lahu, wala mwenye kufanana naye, wala kufuan wala samia, wala hakuna mwenye kuitwa jina hilo Allah, hakuna, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi haya yote haya bado haujakubali, haujaridhika kwamba sisi tunachokanusha, tunakanusha kile ambacho umekitamka, na wewe naye sasa usende mbali, kamilisha tu kile ambacho umekitamka kwamba ni Wahabi ni Ukatoliki vipi? Kama ni hizi tauhid rububia, tauhid uluhia, tauhid asma, tunasema sio, kwa sababu zote hizo ni Allah mmoja tu, ni majina yake, kama nilivyotanguliza mwanzo kutaja sifa za Mwenyezi Mungu, majina yake ni mengi. Innani ana Allah, anasema Nasru Saadi, huwa al-ma'luhu al-ma'budu al-mustahiqu li-ifradihi bil-ibada lima ittasafa min sifati al-uluhiyya wa hiya sifatu al-kamal. Anasema hivyo, innani ana Allah, mimi ndiye Allah. Nini Allah? Huwa al-ma'luhu, ni mwenye kuabudiwa, almustahiqu liifradihi bilibada, mwenye kustahiki kumpwekesha kwa kumwabudu, lima tasafa bihi min sifati al-uluhiyya, kwa kile ambacho amejisifu Allah katika sifa za uluhiyya, wa hiyo sifatul kamal, ni sifa za ukamilifu. Hii uluhiyya na rububiyya na asma sifati ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye ambaye kajisifu nayo. Sasa tukiweka istilahati ni kama alivyosema Ibn Qayyim, al-istilahatu la mushahata, istilaha hazina ugomvi ya matamshi, kama matamshi ile tamkwa hivi tamkwa ile, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyojipanga. Kajipanga kwenye uluhia Allah, kajipanga kwenye rububia Ar-Rabb, kajipanga kwenye asma Ar-Rahman, kajipanga yeye. Sasa watu wamekwenda hivyo na ndivyo ilivyo. Ndugu yetu Diwani, tukuomba kitu ambacho umekiandika ndicho kinachoangaliwa. Wanasema Waarabu, ma kutiba qarra wa ma khufidha farra, kilichoandikwa hakipotei, kilichohifadhiwa chaondoka. Sasa umeandika hapo kwamba radi ya Shekhe Muhammad Isiaka aliyekosa radhi kwa shekhe wake, hilo halikuhusu, hilo halikuhusu. Sababu kinachokuhusu wewe ni kukanusha. Umeeleza kwamba hakuna shekhe hata mmoja, umesema hivyo, hakuna shekhe hata mmoja aliyogawanya tauhidu hizo tatu, hakuna. Sisi tukuhakikishia kwamba sio shekhe tu, ni Mwenyezi Mungu ndio kazigawanya hizo tauhidi kwa ufahamu. Ni mtume katagawanya tauhidi hizo kwa ufahamu, na ufahamu wa kina nani? Wa watu wema waliotangulia. Wamefahamu hivyo kwamba tauhidi hizi tatu ni Mwenyezi Mungu ndiye kazigawanya, mtume kazigawanya. Sasa je, ufahamu wa mashekhe je, upo haupo? Upo. Ili uweze kuona kwamba upo, nenda kaangalie Taisirul Karimur Rahman fi tafsiri Kalami al-Mannan ya Sheikh Muhammad ani Abdul Rahman Nasr Saadi, ukurasa wa 582, kaangalie anasemaje Allah, Rabbil Alamin, Surat al-Fatiha. Rabbil Alamin, Surat al-Fatiha aya ya kwanza. Al-ubudiyatu lillah nawan, ubudiyatu lirububiyatihi Fi hadhihi yashtariku fiha sairul khalqi muslimuhum wa kafiruhum barruhum wa fajiruhum fakulluhum abidullah. Yani ubudia ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asafullah. Ubudia kwa Allah namna mbili, ubudiyatu lirububiyatihi, kuna kule kumwabudu kwa ajili ya rububia yake, tauhidur rububia, yani ulezi. Fahadhihi, hii tauhidur rububia yashtariku fiha sairul khalqi, wanashirikiana viumbe wengine, muslimuhum, waislamu, wa kafiruhum, na makafiri, barruhum, wema wao, wafajiru, na ovu wao, fakulluhum abidullah, wote wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwenye rububia. Nini? Marbubuna mudabbiruna. Qala ta'ala in kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmanu abda, chochote kile hakikuwa katika mbingu na ardhi ila kinamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ubudiyatu uluhiyya, na kuna ubudiyatu uluhiyya, wa ibadatuhu wa rahmatuhu, wa hiya ubudiyatu anbiyaihi wa awliyaihi, wa hiya almuradu huna. Hii ubudiyatu uluhiyya, kuabudiwa kwake ni kuabudiwa ni mitume wake, mawalii wake, na huo ndio muradi hapa. Kwa hiyo utakuta hii tauhidul uluhiyya si wote wana dunia nzima wanamwabudu Mwenyezi Mungu uluhiyya, ni wale waliomwamini wasiomshirikisha Allah. Lakini wale wamshirikisha Allah wanamwamini Mwenyezi Mungu, wanamwabudu kwenye tauhid rububiyya wote. Wa idha sa'alta man khalaqa as-samawati sa'altahum, ukiuliza wao nani kaziumba mbingu na ardhi, hakuna Allah. Angalia surati Taha, Shekhe Diwani, kaangalia surati Taha aya 14. Hapana. Kaangalie surati Nisa aya 171. Kaangalie kwenye tafsiri hii Taysirul Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalami al-Mannan, kaangalie ya Sheikh Abdurrahman Nasir As-Saadi, kaangalie wala taqulu ala Allahi illa al-haq innama al-masihu Isa bin Maryam rasulullahi kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu innama Allahu ilahu wahid, innama Allahu ilahu wahid. Wala taqulu ala Allah, Allah anasema wala msiseme kwa Mwenyezi Mungu illa alhaqa, ila haq. Innama almasihu Isa ibn Maryam, hakika si mingineyo Masih Isa bin Maryam Rasulullah, ni mtume Mwenyezi Mungu. Kalimatuhu alqaha ila Maryam, ni tamshi lake kalitia kwa Maryam. Wa ruhun minhu, ni roho kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama Allahu ilahu wahid, mingineyo Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja. Ay huwa almunfaridu bil uluhiyya, Mwenyezi Mungu ni mwenye kupwekeka na uluhiyya. Alladhi la tambaghi alibadatu illa lahu, uluhiyya hautakikani kwa mtu mwingine ila ye Allah Subhanahu wa Ta'ala tu. Je, huyu naye Abdurrahman Nasr Saadi kakosea kuweka tauhidi uluhiyya, kakosea kuweka tauhidi rububia. Sisi tuko huko na turudia tena kukuambia wewe kwamba sisi twafuata aya, hadithi na maneno, ufahamu wa masahaba na tabi'in tabi'in, yani ufahamu wa wema waliotangulia. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin, yani kukuonyesha kwamba hii rububia na uluhia, sahaba Ibn Abbas ndiye ambaye kafasiri hivyo. Abdullah bin Abbas anaitwa tarjumanu al-Quran, tarjumanu al-Quran, mfasiri wa Quran. Aliombewa dua ni mtume huyu Ibn Abbas, Allahumma alimhu tafasira wa ta'wil wa tafasir, Mwenyezi Mungu mjulize huyu, yani mjuze Abdullah bin Abbas tafsir na ta'wil, tafsiri ya Qur'an. Kwa hiyo aliombewa dua ni Mtume namna ya kuitafsiri Qur'an, na dua Mtume ni mustajab, dua Mtume hairudi. Huyu Mtume Muhammad akamwombea dua huyu Ibn Abbas, na yeye ndio anaitwa tarjumanul Qur'an, na yeye kaombewa dua ni Mtume. Sasa anasemaje? Allah, yani alhamdulillah, anafasiri Allah. An Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala huwa alladhi ya'lahuhu kullu shay'in wa ya'buduhu kullu khalq. Wa an sahaba an Abdullah ibn Abbas qala, kutokana Allah haq, astaghfirullah, wa an Allah haq an Abdullah ibn Abbas qala, kuna Allah haq Abdullah ibn Abbas anasema kwamba Allah dhul uluhiyya wal ubudiyya ala khalqihi ajma'in. Hii Allah ni mwenye uluhiyya na ubudiyya juu ya viumbe wake wote. Fa in qala wa ma dalla ala anna al-uluhiyya hiya al-ibada, akisema kitu gani kimekujulisha kwamba uluhiyya ni ibada kuabudiwa Allah? Wa anna lilahu huwa al-ma'budu wa anna lahu asla, yani jawabu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuabudiwa na yeye ni mwenye asili ya kuabudiwa. Jamiul Bayan an Ta'wil Quran tafsiri Tabari li Abi Ja'far Muhammad bin Jarir Tabari, yani mujalladi wa kwanza ukurasa wa 132. Kaangalie ili uweze kupata maneno haya. Diwani, ndugu yangu, Ibn Abbas naye kagawanya tauhidul uluhiyya kwamba ndiyo inayostahili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale aliposema hakuna sahaba aliogawanya hilo, hakuna masahaba. Sahaba Ibn Abbas kagawanya hilo, kaliweka wazi aliposema Allah alhamdulillahi rabbil alamin, akasema Allah. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala huwa alladhi ya'lahuhu kullu shay wa ya'buduhu kullu khalqi. Wa an sahaba, yani wa an Dhahhak astaghfirullah, an Abdullah ibn Abbas qala, kutoka na Dhahhak, kutoka na Abdullah ibn Abbas qala, ni masahaba wote hawa. Allah, neno Allah dhul uluhiyya wal ubudiyya, Allah ndiye mwenye uluhiyya, ndiye mwenye ubudiyya, ala khalqihi ajma'in, juu ya viumbe wake wote. Fa in qala wama dalla ala anna al-uluhiyya hiya al-ibada, kitu gani kimejulisha kwamba uluhiyya ndio ibada kwa Allah? Wa anna al-ilahu huwa al-maabudu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuabudiwa. Wa anna lahu asla. Utapata wapi maneno haya? Jamiul Bayan an Ta'wil al-Quran tafsiri Tabari li Abi Ja'far Muhammad bin Jarir Tabari, mujalladi wa kwanza ukurasa wa 122. Futa kauli hiyo kwamba hakuna sahaba hata mmoja. Futa hiyo kauli, kwa sababu masahaba anayeogopewa katika kutafsiri Qur'ani ni huyu Ibn Abbas, na yeye ameombewa dua ni Mtume. Mwenyezi Mungu amfahamishe Ibn Abbas tafsiri na tawili ya Qur'an, na ndiye sasa amesema hivyo kwamba Allah dhul uluhiyyah wal ma'budiyya wal ubudiyya ala khalqihi ajma'in, kasema hivyo. Sasa utasemaje kwamba hakuna sahaba aliyogawa haya maneno, kwamba ni yako wewe na chuki ya huyo ambaye ameandika hicho kitabu ulichonacho hicho ni kitabu kimeandikwa ni mtu ana chuki. Tuna wasiwasi wasiwasi sana. Kama si Shia basi itakuwa ni mtu wa tariqa, kama si Shia itakuwa ni mtu wa tariqa. Lakini hata kama ni mtu wa tariqa pia kaandika asivyovijua, kwa sababu watu wa tariqa wanasema hivyo, wana nyimbo yao waimba hivyo, Allah Allah ilahu khalqi Allah man yara wala yura ilahu Allah Allah ilahu khalqi Allah. Ukisema ilahu tayari ni rububia, ni uluhia. Mwasema hivyo kama Ni mtu tarika, na hawezi kusema hivyo mtu tarika, kwa sababu yeye mtu tarika ndiye ambaye yuko katika uluhia siku zote, na anasema hivyo Allah Allah ilahu khalqi ya Allah man yara wala yura ilahu. Sasa ukisema Allah Allah ilahu khalqi Allah, tayari ni kwamba yeye ni ila ni uluhia tayari. Kwa hiyo hakuna anayesema hivyo. Na kunasihi ndugu yangu Shekhe Diwani, Allah amekujalia kwa fasaha ya maneno, mzungumzaji mzuri, sauti kubwa safi, itumie kwenye haki, itumie kwenye haki. Sasa ili twende vizuri, ili tukuone kwamba wewe ndiye ambaye hurukiruki, tulia hapa. Sisi tulipokufuata fuata mpaka ukasema Ukatoliki ni shahada tatu, ni tauhidul uluhia, tauhidul rububia, tauhidul asma wa sifati. Ulipofika hapa, sisi tukawa tuko hapa sasa, hatujatoka hapa. Tukwambia hiyo sio shahada tatu. Shahada tatu mbali, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu hazifanani kabisa na tauhidul uluhia. Ukisema tauhidul uluhia ni huyo Mungu mmoja Allah. Tauhidul rububia ni huyo Mungu mmoja Allah. Tauhidul asma wa sifati ni huyo huyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maelezo ya Mtume Muhammad anasema Mwenyezi Mungu ana majina 99. Je, Mwenyezi Mungu naye Mtume Muhammad kasema uongo? Ni kwamba ni kweli Mtume Mwenyezi Mungu ana majina 99. Sasa basi tukuomba hii kwamba bwana ruka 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 ruka, sisi hatuja ruka ruka, hatuna tabia hiyo, wala hatuna tabia ya kejeli, wala hatuna tabia ya kumdharau mtu. Tuna tabia ya kuzungumza na mtu vile alivyo, tuna tabia ya kumwelewa mtu vile alivyo. Sasa basi twakuelewa kwamba una uwezo labda kuzungumza, twakuelewa hivi, una uwezo wa sauti ikatoka, una uwezo huo, lakini uwezo wa kurudi kwenye mada unashindwa. Hebu ingia kwenye mada, rudi kwenye mada. Narudia, ulisema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Tukakuuliza sababu, ukasema sababu ni shahada tatu. Sisi tuko hapa twakanusha shahada tatu. Thibitisha. Umesema hakuna swahaba, hakuna nani alogawanya tauhidi tatu. Tumekupa ushahidi wa kila kitu, maswahaba, Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu, wanazuoni wamegawanya shahada, yani tauhidi tatu. Sasa wewe lete zinazokanusha hizi tauhidi tatu, lete hizo kwamba sahaba fulani kasema hakuna hivi, shekhe fulani kasema hakuna hivi, shekhe hivi kasema, lakini aya iliyotumika ni aya gani? Hadithi iliyotumika. Sisi tukwambia yani tauhidi ni tatu kwa aya hii, tukusomea. Tafsiri ni hii, tukusomea. Na utakapokanusha usikanushe hivi hivi tu, kavu kavu, kanusha kwa kutumia aya, alafu itolee maelezo tafsiri ya shekhe aliyekanusha hilo katika hilo. Na inshallah napenda kuishia hapa, sipoteze muda mrefu, na tunasema kwamba kilichokuchelewesha ni sikukuu, ni Idi ya mfungo tatu imetuchelewesha, tumefika mpaka leo, lakini tuko na wewe mpaka pale utakapofikia kuona kwamba basi na vishe vitakwisha, avisishe basi vitakwenda hivi, lakini sisi tutakuona kwamba umkweli utakaporudi kwenye aya na hadithi za Mtume. Ama kutamka Wahabi kama vile ulivyotamkwa kwa dhihaka, kwa utani, hilo bado hujaleta kitu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.